Kikosi cha Young Africans kimetangaza vita kubwa sana kuelekea katika michuano ya Mapinduzi, na hii ni kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha Young Africans, na hapa anamzungumzia Ally Shaban Kamwe akieleza kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye alidhania kwamba michuano ya Mapinduzi Young Africans hawataenda na kama wataenda wataenda kiunyonge unyonge, anasema huyo mtu amekosea sana, kwa sababu Young Africans wameamua kuiendea michuano ya Mapinduzi kwa nguvu zote na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanabeba hilo kombe. Huku akisema usajili wa kikosi cha Young Africans utaanza haraka, ukidirisha likiwa wazi wataanza kushusha vyuma, na tayari sasa hivi Young Africans wameshamtambulisha mchezaji mmoja Manu Emmanuel ambaye anatokea ndani ya kikosi cha TRA United. Ally Shaban Kamwe anasema.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana, tumerejea kwenye mazoezi yetu na maandalizi hapa ni kuelekea mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Na nitumie fursa hii Alwatan kwa taarifu wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans na kutaarifu umma kwa ujumla.
Naam.
Kama kuna timu ilithibitisha kushiriki Kombe la Mapinduzi ikiwa inasikia tu story kwamba Yanga haitakuja na yenyewe ikakimbilia Zanzibar kushiriki Kombe la Mapinduzi, niko hapa kuwaambia kwa sauti ya upole kabisa, imekula kwao, Kwa sababu uongozi wa klabu ya Young Africans unathibitisha kushiriki Kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2026.
Kula kwao.
Timu yetu hii unaiona hapa yote plus wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye dirisha dogo watasafiri kutoka hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 3 kuelekea Zanzibar inshallah.
Tarehe 3
Alafu tarehe 4 tunakwenda kucheza na KVZ ambao tumeangalia mechi yao, wametoka sare ya 1-1 na TRA. Kwa hiyo tutaanza na KVZ tarehe 4, alafu tarehe 6 inshallah Bwana Mwandambo atakutana na waajiri wake wa zamani.
Z.
Pamoja na yote kupendesha mashindano, sio kufanyaje kufanyaje, lakini tunataka tuinue. Tunataka tuinue lile kombe. Kwa hiyo tutakwenda Kombe jipya, yes, tutakwenda kupambana 100%.
Alafu naona kama kombe jipya hivi.
Mwenyezi Mungu atujalia tuweze kupata ubingwa huu wa Kombe la Mapinduzi.
Inshallah.